Hata wake zetu wakubwa hawatakuwa na shida, wakijua kwamba waume zetu wataoa na hawatoweza kutudharau, tutabaki na heshima zetu vile vile. Wakijua kwamba wake watakaoolewa ni wake watakaoingia na heshima zao, sio wale wa kwenda kuwafanya kejeli mpaka maharusini, mwisho wakawa hunyosheana vidole na kuvaliana leso za mafumbo. Wakijua kwamba wake wadogo watakaoolewa ni wake na heshima zao, wakijua kwamba usawa utapatikaniwa, kwa nini wake zetu wakataa sisi tusiongeze wake? Bila shaka kinamna hii wallahi mambo yatakuwa ya amani na utaona wewe. Na sasa hivi inshallah taala, kulingana na ulimwengu ulivyo, watu wakipata mawaidha ya kisampuli hii na wakiweza kufahamu, basi bila shaka hili jambo litapungua kasi yake na litaweza kufanyika kwa njia nzuri, dada zetu wataweza kustirika. Na mwisho nikimalizia nasema, hata tukastiri vipi, watakaojaliwa kubaki bila waume watabaki, maana hiyo nao ni qadar. Watakaokufa bila kuolewa watakuwemo, wanaume watakaoongeza wake watakuwemo, na watakaokuwa na uwezo wao pia wabaki na wake mmoja mpaka wafe pia watakuwemo. Lakini haya tuyazungumzie kwa kuwa ndiyo dini yetu inavyotaka, tuhimizane katika mambo ya kheri. Mimi nafikiri hapo nimeweza kumaliza. Sijui Sheikh Abu Shuraim kama utaongeza lolote lingine. Naam.
Mimi nataka kumwambia tu Ummu Shuraim, sikusema mimi, amesema Sheikh Yusuf.
Okay. Ya akhi, mimi naangalia, nachukua nafasi hii kwa niaba ya wote walio hapa kuwaambia wale wake zao kama wanisikiliza bwana, hawa vijana wote walio hapa hawakuwa na mchango wowote. Kama muna hasira zenu mmalizieni mimi kwenye comment, lakini hawa mimi ndo nilikuja na hii fikra na Abu Shuraim. Abu Shuraim, usijitetee Sheikh, wewe ndo uliniambia tuzungumze haya maneno. Tulipotoka harusini kule uliniambia hii mada ni nzuri tuizungumze, na sisi tumeizungumza. Insha Allah, insha Allah Mwenyezi Mungu aitie taufiki watu waweze kuisikiliza na watu waweze kuifuata na iwe kheri insha
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika kipindi cha pili. Hapo awali tulikuwa kwenye kipindi cha kuzungumzia ni sababu gani ambazo kwamba zinawafanya watu leo, pamoja na kuwa wanawake ni wengi, lakini wanaume wakawa hawawezi kuongeza. Ni wachache, ni wanaume wachache ambao wanaongeza wake, lakini wengi wetu tuogopa, sisemi tuogopa, wengi wetu hawaongezi. Sasa tukachukua maoni, mmoja ni mimi nikatoa maoni yangu na vijana wetu ambao kwamba tuko nao hapo wakatoa maoni yao. Lakini hivi sasa katika kipindi hiki cha pili tutaka wewe Sheikh Yusuf labda utuelezee, kwa vile kwa una experience juu ya jambo hili. Najua wewe hutouma uma maneno, sisi tumeuma uma maneno, lakini wewe hutouma maneno, utuambie paruanja haswa ile sababu ambayo imewafanya wengi wetu waogope, yani wasiengeze wake wawili, watatu, wanne, pamoja na kwa wanawake ni wengi.
Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwa kweli la kwamba wanawake wamekuwa wengi, nafikiri hili hawatofautiani baina ya watu wawili. Karibu takriban kila mtu analishuhudia. Hata ukienda katika wale wanaofanya hisabu za wanadamu duniani, wanakuambia kwamba wanawake wamewazidi wanaume labda zaidi mara tatu, yani wako wengi sana, na hali inashuhudia, na hata wenyewe wanajitokeza sasa hivi kwamba wanataka kustirika. Leo hutembei katika nyumba ya familia zetu hizi, katika kila nyumba huwezi kosa mjane aliyeachika anataka kustiriwa, na labda amekaa zaidi ya miaka 5, 6 mpaka 7 bado hajapata mtu wa kumstiri. Tukiangalia hili tayari ni tatizo. Suluhisho labda, au kwa nini tatizo hili liwepo na watu wasiongeze? Kila mmoja amejaribu kuzungumza maoni hapa. Mimi nasema inawezekana kwamba kweli kuna baadhi ya ndugu zetu wataka lakini hawana uwezo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amesema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mwogopa yani musije mkakosa kufanya uadilifu, yani hamna uwezo wa kuweza kufanya uadilifu baina ya mke utakayemuoa na yule uliokuwa naye, basi baki na yule mke mmoja. Kwa hiyo wapo ambao wanataka lakini kikweli hawana huo uwezo, so anaogopea nafsi yake asishindwe kufanya uadilifu akaingia kwenye majukumu mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuweza kujiuliza swali hilo hilo, kuna ambao wana uwezo lakini hawaongezi. Naweza kusema ipo nisba chache ya wale ambao labda hawana nguvu, Ipo hiyo nisba pia, na lazima tulizungumze hilo kwa sababu ni jambo ambalo lipo katika mujtama, kwamba wapo ambao wana uwezo wa mali lakini hawana uwezo wa kimwili, na pengine imetokana, inaweza kuwa sababu ni mukhaddarat, inaweza kuwa sababu nyingine yoyote ile. Labda na yeye akaamua kwamba mimi ikiwa huyu wa kwanza labda haki zake siwezi kumtimizia, basi na haja kwenda kuongeza tena kwengine nikamalizika kabisa, labda au labda nikamtesa tena, ikawa lile linalotakiwa labda halipatikaniwi. Lakini kuna sababu kubwa ambayo labda hii mtakubaliana na mimi, na labda baadhi yenu mmeogopa kulizungumza hili mkijua kwamba hii clip labda wenyewe waitazama sasa hivi, ni kuogopa wake zetu. Na hii ni ukweli na hii ni uhakika. Hata tuseme mtu anao uwezo wake, wana mali, mimi nasema lao utauliza wanaume wengi leo au karibu wote, ni wachache mno, nadir, lakini wote watakwambia wao wanalitaka hili jambo. Ndivyo tulivyoumbwa. Lakini utasikia ukimtafuta akwambie ukweli, atakwambia mimi naogopa mke wangu nyumbani, kwa sababu ni mambo tayari wameshashuhudia na ameshatokea labda kwa baadhi ya familia zao, kwamba leo wewe ukiongeza mke basi ujue ule wa kwanza unamkosa, atakwenda zake. Sawa uwe una uwezo ama uwe huna uwezo. Yani kwa wake zetu hilo lipo, yani kwamba ye hata kuangalia anaweza kusingizia uwezo, lakini hata ukamnunulia nyumba, hata ukamnunulia gari, hata ikawa labda kila mwezi wampa ration, wampa na pesa, lakini ikifika mambo ya kutaka wewe uongeze mke, labda ustiri ndugu zako wale, yeye moja kwa moja anakana hilo na kulipinga, na hatimaye kuwa mkali labda, au hata kutishia pia kwamba wewe ujue ukienda kuoa kule basi ujue mimi utaniacha. Na mwanamume hasa akifikia hapo anaona mimi nende nikaoe mke, nimuache mke wangu wa kwanza ama nikimbie na nimezaa naye watoto, anapima bei na zile hasara, mwisho anaona hawezi kulifanya. Lakini jambo ambalo, na hili nitakwambia dada zangu, jambo ambalo dada zetu wengi hawaelewi, wake wakuu wale ambao waume zao hawaelewi, wanaona kuwa akishakutishia yeye basi yule mume wake atatulia. Hapo ndo hupatikaniwa nini? Ndoa za siri, tena kwa wachache mno wenye imani zao, lakini wengi wao huenda wakazini. Mungu atusamehe na atuongoze. Yani mtu anaona kuwa mimi na pesa zangu leo nikiongeza shekhe naweza kosa mke. Shetani anamdanganya na vishawishi ni vingi, basi anakwenda zake safari, anachukua wanawake, anazini na wake zetu maskini, na wao maskini kwa udhaifu wa imani ile, anaona bora hivyo. Sio kwamba yeye halimjii kwenye akili yake, linaweza kumjia mume wangu ni mtu na nguvu zake, ni mtu na uwezo wake, ni mtu na nafasi yake, mimi nimekaa ngangari hapa, hawezi kuoa. Hivi kweli mume wangu anaweza kaa amekaa hivi tu, labda ana mke wa siri? Si kwamba hawana hizo fikra, lakini wajisahulisha wao maskini, wanajisahulisha wakiona. Sasa mimi nawaambia wasijisahulishe, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hawa si kwa wote, lakini leo kuna asilimia ya vijana wameoa kwa siri, jambo ambalo huwa halina furaha mwisho wa kwisha, maanake siri haina furaha. Na hao waliooa kwa siri tuseme alhamdulillah kwamba ni watu wana imani zao, wamemwogopa Allah azza wa jal, wakaenda wakaoa. Lakini kuna na wale ambao wanakwenda kinyume na ndoa. Sasa ndugu zangu, na hawa wake zetu na wao kukataa hili, sababu ni nini? Nalo pia lina sababu. Mimi nasema tukizungumza upande mmoja peke yake itakuwa pengine tuwafanyia khiana, lakini pia iko sababu, na sababu zake mimi naona ni sababu ngapi? Sababu mbili, na hapa lazima kidogo ni mwadilifu. Sababu mbili. Sababu ya kwanza inatokana na mume mwenyewe. Nisikizeni vizuri hapa ndugu zangu, na nataka wasikilizaji wapendwa wanisikilize. Yule mume anachangia sana leo hawa wake zetu wakubwa kuwa wamekaa ngangari, kwa sababu na hata wao pia wengine wamepata hiyo experience au wameona kwa familia zao kwamba wanaume wakishaoa wake wadogo wanasahau kule walipotoka. Alimuoa mwanamke mashallah, makomamanga yako sawa sawa, sasa mambo yameshuka. Alimuoa mwanamke mashallah, tumbo flat, sasa tumbo limekuja baada ya kumzalisha watoto watano sita. Amemuoa mwanamke labda alikuwa mwembamba, sasa amekuwa mnene. Sasa akishakwenda kule moja kwa moja yeye anasahau kabisa, anamuonyesha mke wake madharau, hampiti, hamwangalii, maneno mazuri yanaisha, love you love me imeisha, mazawadi yameisha. Sasa anaangaliwa mke mdogo peke yake. Anasema kule yuasahau pia mwanamume kwamba na kule alipokwenda nao ni baada ya muda shekhe, mambo ni yale yale, na hata yule pia Mwisho wa kuisha naye atapoteza ule uzuri aliokuwa nao na ile bodi aliyokuwa nayo, atarudi kule kule. Kisha utakwenda wapi? Itakuwa ni mambo ya kuhesabu sasa. Na ndipo hapo utaona mara nyingi wenye kuoa kwa malengo hayo na mwisho hawamaliziki hata kukaa na wale wanawake. Utasikia mara ameacha, mara ameongeza mwingine, mara amemwacha mwingine, kwa sababu wao ndio wanaosababisha. Sasa wake wakuu wakishaona kwamba wanaume hii ndio tabia zao, wanaogopa. Wanasema huwa akienda kuoa mimi ndio nishasahuliwa, mimi sitoangaliwa tena. Na kweli kuna baadhi ya wanaume shekhe wanaoa na wake wakuu wale wanasahuliwa kabisa, hawapitwi, na zaidi yake kutukanwa na maneno juu yake na matusi, bwana wewe kwenda zako, yako shakwisha wewe, na mambo kama haya. Bal hawataki hata yule mke mkuu akasirike. Jambo lingine wanaume lazima waelewe, Mungu alivyoweka hii ni sheria, lakini wakati huo huo ameweka na wivu. Hakuna kitu kizito kwa wanawake kama mume kwenda kuoa. Na wale mnaowaona huchukua waume zao wakaenda wakiwaposea wakisherehekea harusi ni nadir, ni kama kusikia amezaliwa mwanadamu vichwa viwili miguu mimoja, yani sio kawaida, yani ni kitu ya kutokea. Sasa wewe unapoona mwanamke mmoja akafanya hivyo, unakwenda unamsomea mke wako, unamwambia angalia mke fulani bwana alikwenda kumuozesha mume wake. Hiyo si kawaida. Acheni wake zetu wawe na wivu. Walikuwa na wivu wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafungiwa mlango na mke wake sababu ya wivu. Na Aisha shavunja paka vyombo ndani ya nyumba sababu ya wivu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana na ule wivu kwa kujua hali za wanawake zilivyo. Hakuwakaripia, hakuwapiga, hakuwasomea, hakufanya hasira, alijua huu ni wivu. Wanaume lazima tujifundishe, hata tukitaka kuoa, lakini tujue namna kuwa treat wake zetu, wale ambao tumetoka nao mbali, wale ambao labda wamekuvumilia kwenye maisha yako yote, umaskini wako, mpaka akaweza kuishi na wewe vizuri. Sio leo ukienda ukiwa mtu mume mwingine, mke mwingine, wewe huu tayari umeshamsahau na kumfokea. Hilo ni jambo la ngapi jamani? Jambo la kwanza. Jambo la pili ni wale wake wadogo. Wajua kuna wake wadogo wanapoolewa na maskini na wao wanasahau kwamba ile ndoa ni qadar, kwamba Mungu alikuwa ameshaandika yeye aolewe na yule mwanamume. Yeye anaona ya kwamba huyu asingekuja kunioa, kuna mambo kakosa kwa yule mke mkubwa. Sasa anafanya kibri, anafanya kibri na anajiona yeye ndio kafika, na hana mchango wa yule mume aweze kubaki na ile nyumba yake vizuri. Yeye mchango wake zaidi anabomoa ili abaki yeye, huyu mume awache kule. Kila akisikia huyu mume kule kumetokea balaa na yule mke, yeye huku azidi kutia moto, yeye azidi kufurahia hilo. Sina kuambia achana naye bwana, yale yake yamekwisha bwana, mimi nipo shekhe, nitakupa badali iliyokuwa njema, achana na mtu mzima yule yake, mambo kama haya. Kwa hiyo wake wadogo na wao wanapokosa dini, wanapokosa akhlaq na wakabebwa na tamaa, wanachangia kuwafanya wake wakubwa wakatae kutoa waume zao au kuwakubalia waende wakaoe, kwa sababu na wao wanasimama vibaya kabisa. Yani hawana ile roho ya imani na hawajui kwamba ile ni qadar, anajiona kwa ni bora. Na wallahi mimi nawapia Mwenyezi Mungu, si kwamba eti wale wanaooa wamekosa kitu kule kwa wake zao wakubwa bwana. Inaweza kuwa yule mke wake mkubwa ni mzuri kila kitu, lakini ni ule wanaume na maumbile ya Mungu, na maskini ana uwezo akaenda akaoa, lakini wake wadogo hawataki kufahamu hilo, wanaona kwamba wao ni bora zaidi, na hapo wanaanza kufanya kibir, na hili linachangia. Japo haya ninayozungumza sisemi ni wote, sio wote, lakini nazungumza ile ya hali ya wengi. Na la mwisho ndugu zangu Waislamu, katika mambo matatu, la mwisho kabisa ni tumezungumza kwanza kuhusu wake wetu wakubwa wale wanavyokataa na sababu zao. Sababu ya kwanza tumesema ni mwanamume mwenyewe, na sababu ya pili ni ule mke, na sababu ya tatu ndugu zangu ni zile gharama ambazo wale wanapokuja kuolewa wanataka kila kitu kiwe sawa, na hapa ndipo makosa yanapotokea. Ni kweli uadilifu unatakiwa, uadilifu unatakiwa, lakini huwezi kumweka mke mpya kwenye rumu tatu sawa na mke mkubwa rumu tatu, haiwezekani. Kwa sababu gani? Yule mke uliyemuoa mgeni hujazaa naye, masurufu yake ni machache. So we huwezi ukaenda sokoni kwa kusikiliza matako ya mke mdogo, bwana mmeambiwa mfanye uadilifu, ukichukua gunia la mchele na huku gunia la mchele, haiwezekani. Huyu akipata gunia la mchele, huyu apate robo, kwa sababu huyu ni mke peke yake. Sasa matatizo yanakuja, mke mdogo sangine yuwasahau, anaona uadilifu ni kuwekwa kitu sawa, gunia moja gunia moja, nguo nunuliwa nguo nunuliwa, sijui nyumba ya room tatu, haiwezekani. Lazima mke mdogo aelewe mke mkubwa ana nafasi kubwa.
Ikiwa yeye amezaa watoto nyumba room tatu, wewe baki na room moja au kama ni room mbili. Yule akipelekwa gunia mchele, wewe utachukua robo. Yule akipewa shilingi 100,000, wewe utapata shilingi 30,000. Wa hakadha. Wake wadogo wakubali hilo, ndio yule mume aweze kupata nafasi ya kufanya ule uadilifu wa sawa. Uadilifu si kuweka sawa, uadilifu ni kumpa kila mmoja anachostahiki kisheria. Nafikiri tumeelewana hapa. Haya ni jumla ya mambo. Lau kama haya yataweza kupatikaniwa, mimi nawaambia dunia salam. Hata wake zetu wakubwa hawatakuwa na shida, wakijua kwamba waume zetu wataoa na hawatoweza kutudharau, tutabaki na heshima zetu vile vile. Wakijua kwamba wake watakaoolewa ni wake watakaoingia na heshima zao, sio wale wa kwenda kuwafanyia kejeli mpaka maharusini, mwisho wakawa hunyosheana vidole na kuvaliana leso za mafumbo. Wakijua kwamba wake wadogo watakaoolewa ni wake na heshima zao, wakijua kwamba usawa utapatikaniwa, kwa nini wake zetu wakataa sisi tusiongeze wake? Bila shaka kinamna hii wallahi mambo yatakuwa ya amani na utaona wewe. Na sasa hivi inshallah taala, kulingana na ulimwengu ulivyo, watu wakipata mawaidha ya kisampuli hii na wakiweza kufahamu, basi bila shaka hili jambo litapungua kasi yake na litaweza kufanyika kwa njia nzuri. Dada zetu wataweza kustirika. Na mwisho nikimalizia nasema hata tukastiri vipi, watakaojaliwa kubaki bila waume watabaki, maana hiyo nao ni qadar. Watakaokufa bila kuolewa watakuwemo, wanaume watakaoongeza wake watakuwemo, na watakaokuwa na uwezo wao pia wabaki na wake mmoja mpaka wafe pia watakuwemo. Lakini haya tuyazungumzie kwa kuwa ndiyo dini yetu inavyotaka, tuhimizane katika mambo ya kheri. Mimi nafikiri hapo nimeweza kumaliza. Sijui Sheikh Abu Shuraim kama utaongeza lolote lingine. Naam.
Mimi nataka kumwambia tu Ummu Shuraim, sikusema mimi, amesema Sheikh Yusuf.
Okay. Ya akhi, mimi naangalia, nachukua nafasi hii kwa niaba ya wote walio hapa kuwaambia wale wake zao kama wanisikiliza bwana, hawa vijana wote walio hapa hawakuwa na mchango wowote. Kama muna hasira zenu mmalizieni mimi kwenye comment. Lakini hawa mimi ndo nilikuja na hii fikra na Abu Shuraim. Abu Shuraim usijitetee Sheikh, wewe ndo uliniambia tuzungumze haya maneno. Tulipotoka harusini kule uliniambia hii mada ni nzuri tuizungumze, na sisi tumeizungumza. Insha Allah, insha Allah ili Mwenyezi Mungu aitie taufiki watu waweze kuisikiliza na watu waweze kuifuata na iwe kheri inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.